Kwa sasa hivi mambo yangu ni mengi sana. Yaani nikichanganya jua kali na muziki afu tena na utangazaji juu. Kwangu mimi ile ndio ilikuwa ni starting point.
Na video yake kwa nini mlimchagua Kenny na sio director mwingine yoyote?
Global Exclusive.
Yo, mambo ni aje? Naitwa Kenneth Kevin, Exclusive African Sun, the one and only in town, na hii ni Global TV. Leo nimekuwa blessed na Mimi Mars ambaye of course ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi na amekuwa akiwa na mwendelezo mzuri sana kwenye talanta zake tatu ambazo amekuwa akizifanya kama uigizaji, utangazaji, japokuwa tujamuona kwa muda mrefu kidogo, lakini pia na mziki ambao amerudi kwa kasi kubwa. Nataka tupige naye story mbili tatu ambazo of course tutakwenda kujua mziki wake na uendeshaji na vitu kama hivyo. Ngoma yako ya Lala, asili yake ilikuwa vipi?
Asili ya Lala ilitokana na kukutana na Gachi B, nikamwomba anisikilizishe beat, nikaisikia beat ya Lala nikaipenda. Nilivyoingiza verse yangu nilikuwa na mwandishi pale, tukamaliza, tukawaza mtu wa kufanya naye verse ya pili ambayo ni collab. Ndio tukasema kwani tusimweke Marioo. Kwa hiyo tukamcheki, tukamwomba tuingizie verse na ndio jinsi nyimbo ilivyozaliwa.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kumfikiria alikuwa ni Marioo.
Sijasema hivyo, nimesema tuliwaza msanii wa kumweka kwenye collab, tukasema tumchague Marioo.
Okay. Na kwa nini ilikuja idea ya Lala? Ulikuwa unafikiria nini au ilikuja ni mizuka tu ulipokuwa una record, ulipoisikia beat ukasema sasa hapa ni mbona kama ngoma imekaa kama unajua ile mizuka ukiwa studio na vitu kama hivyo, au ni idea ambayo ilikuwepo tokea muda mrefu?
Ni idea ambayo ilipatikana studio, tulikuwa tuna vibe tu, tukasema tuimbe kitu fulani kuhusiana na mapenzi lakini ya dance. Unajua, so ndo ikapatikana hivyo.
Na kuhusiana na Lala, imekuwa na video kali sana na hata uzinduzi wake umeufanya kwa ukubwa tofauti na tulivyokuzoea. Nani ambaye alikushauri kwamba uizindue katika namna ile ambayo uliizindua?
Management ndio ilinishauri kwa sababu nimekuwa kimya kwenye muziki kidogo, kwa wale waliona nisirudi kimya kimya, nifanye promotion kubwa iwe ya kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video. Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo ilivyotokea.
Na ni nani ambaye amehusika kwenye maandishi ya Lala?
Walioandika ni mimi, Gachi, Paso, Marioo, wote tuliokuwepo studio, watu waliokuwepo studio, kila mtu kachangia, ndio inapokuwa.
Okay. Na video yake kwa nini mlimchagua Kenny na sio director mwingine yoyote?
Kitu ambacho watu hawajui, tulipitisha nyimbo hii kwa madirector wengi sana. Lakini idea ya Kenny ndio ilionivutia mimi zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nifanye na director Kenny. Na nisingeweza kuchukua ile idea nikafanya na director mwingine. Yaani ingekuwa ni haita make sense. Kwa hiyo tulikuwa tumetumia kwa director mbalimbali, lakini idea niliyoipenda zaidi mimi ni ile ya Kenny, na ndio maana tumeamua kufanya kazi na Kenny.
Baada ya Lala tutegemee nini?
Vitu vingi, kuna collab nyingi zingine zinakuja, lakini kikubwa zaidi ni EP yangu ambayo natoa mwaka huu. So yeah.
Mpango wa album
Album bado.
bado unajifikiria?
Sio naifikiria, bado inafanywa maandalizi.
Okay. Talking about kuigiza, umesema kuwa Mdee Music pia inasimamia pia kazi zako za uigizaji. Before niliona clip moja ambayo inaonekana ilikuwa ni kama tangazo, ni ya miaka mingi kidogo, ulikuwa bado mdogo sana. Ndio ilikuwa starting point kwenye kuigiza ama ulianza kabla ya pale?
Kwangu mimi ile ndio ilikuwa ni starting point, wala sikutegemea kama ningeitwa kufanya ile tangazo la Tanfoam. Sikutegemea kabisa, lakini nilifurahi kwa sababu mimi kuanzia nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuigiza, nilikuwa naangalia movie, naenda sebuleni naigiza mbele ya ndugu zangu nini kile kitu nilichokuwa nimeona kwenye ile movie. So naona ndio maana hata hiyo proposal ilivyokuja nikaweza kuchaguliwa kwenda kuigiza pamoja na marehemu babangu. So kwangu mimi kuona vile, lakini baada ya pale nikakata tamaa kwa sababu kila ulikuwa ukienda mtaani watoto wanakutania. Kwa hiyo mimi sikujua kwamba ile ni kwamba wana show love. Mimi nilikuwa naona kama wananionea, wananinyanyasa, yani mbona mnanitania sana, kwa nilikuwa sitaki. Lakini katika kukua na kuendelea kuwa mkubwa ndo nikaona kwamba oh, kumbe hivi ndio inakuaga mtu akiwa watu wamempenda, wamemuona amekuwa msanii au wamemuona kwenye kitu fulani.
Kwa hiyo ili kukata ile kuwa umeigiza alafu kuna watoto wenzio wanakutania mtaani.
Yani kwamba ile wanakufuata, yani wanaiga yale maneno ulikuwa unaongea. Yani mimi naona kama vile wananitania, kumbe wao wameenjoy kile kitu, wanafurahi. Kwa hiyo mimi yani ilinikata sana, nikaona kana mimi haya mambo sitaki, siyawezi.
Yule mzee alionekana kwenye ile video alikuwa ni baba yako umesema.
Ndio.
Ilikuwaje ukamuita babu na sio baba?
Kwa sababu slogan ya lile tangazo ni alitumia babu mpaka mjukuu. Kwa hiyo lazima yule aigize kama babu na mimi kama mjukuu. Yes.
Okay, sasa tuongelee sasa hivi umekuwa ni mwigizaji ambaye unafanya vizuri sana na kumekuwa kuna tuzo ambazo zinatolewa pia kwa waigizaji, bila shaka ulichukua, na mwendelezo wako utakuwa vipi na unatazama vipi game hiyo ya uigizaji? Unatarajia kuendelea hapo ulipoishia au kuzunguka katika kiwanda hiki cha uigizaji wa ndani ya Bongo, au unatarajia kufanya kazi za nje zaidi?
Mimi popote nitapoitwa, nitapopenda story ipo nzuri na ni kitu ambacho naona kabisa nina uwezo wa kufanya ili kuweza kupeleka ile message ya mwandishi, nitafanya.
Mipango yako ya labda kuandaa tamthilia ya kwako wewe kama wewe ipo?
Kwa sasa hapana, bado najifunza, bado naendelea kujifunza na kutoka kwa wasanii wengine, madirector, waandishi. Kwa hiyo mimi yani bado sana, labda miaka 4 5 huko.
Okay. Na unawezaje sasa kumaintain vitu vyote vitatu, hasa hasa viwili hivi, uigizaji na muziki?
Ni timing tu, maanake katika siku tuna masaa 24 na sidhani kama kuna mtu ambao masaa 24 yote hiyo anakuwa busy anafanya kitu kimoja au katika siku 7 zote za wiki. So ni upangiliaji tu wa muda, kwa sababu timetable unayo. Kwa sababu una timetable ya jua kali, unajua kabisa siku fulani mpaka siku fulani nitakuwa na shoot. Katika hiyo wiki labda nina siku 2 au nina siku 1, au labda nimemaliza mapema mchana, kwa hiyo usiku wangu uko wazi. Kwa hiyo ukiwa pana huo muda ndo unaingia sasa unafanya mambo yako ya muziki.
Okay, talking about music. Kwenye muziki unapenda kurekodi muda gani labda? Kwa sababu tunajua kila msanii huwa anakuwa na mzuka wake. Kuna wale wasanii ambao wanapenda kurekodi usiku sana. Vipi kwa upande wako?
Mimi inategemea, kusema ukweli, inategemea na vibe. Lakini kwangu, kwa matakwa yangu mimi, napenda session zangu mimi ziwe mchana. Kwa sababu nasikia bado nina nguvu, bado niko mchangamfu. Lakini kwa session za usiku kidogo inakuwaga ni ngumu kwangu, especially kama session yani haijanoga. Lakini kama imebamba, yani kama hivi lala lala ilifanyika usiku, lakini kwa sababu ya beat, vibe mwenyewe la producer, mwandishi, yani nikaona hebu ili tu pambane tulimalize. So inategemea na vibe kwa kweli. Yeah.
Anavoigiza vocal Marioo, ulikuwepo studio?
Hapana, sikuwepo.
Hata lyrics zake hukuzipitia?
Hapana, nilikuja kusikia baadaye kashaingiza nikatumiwa demo.
Na ulizipokeaje hizo lyrics zake?
Nilicheka na nikamuuliza kwa nini ameamua kwenda mwenendo huo, akaona kwamba itaongeza kionjo kwenye wimbo. Nikasema sawa, hamna kibaya, maana hamna aliotukanwa, hamna aliosemwa, message ni ya tofauti kabisa. Yaani message wao wanavyoiona Watanzania, lakini kuna message tofauti. Kuna majamaa wengi sana mademu zao wanatumiwa DM na majamaa wengine, au kuna majamaa zao wengi wanatumiwa DM na mademu wengine huko Insta. Unatamani wafyatue wapige nyundo kweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, yani kwa kaimba tu kimithali. Kwa mfano ambao watu ambao wangeona unajua. Lakini ukiangalia message ile deep sana ni kuongelea swala la ma DM, watu wanaingia DM za wenyewe sana.
Imepita miaka mingi sasa, haujaonekana tena kwenye mic kama hivi ukiwa unatangaza. Kuna mpango wowote au kipi ambacho kilikukwamisha kwanza?
Mimi nilivyokuwa naona kwenye TV ilikuwa ni vipindi vya watu wanafanya. Ingekuwa changu binafsi huenda labda bado ningekuwepo. Lakini siko tayari kufanya changu binafsi bado kwa sasa. Kwa hiyo ni vile vipindi vilienda kuisha, contract iliisha, na ndio maana hamjaniona tena kwenye TV.
Na hauna mpango wowote tena wa kusema kwamba labda urudi ufanye kipindi, labda mtu akikuomba?
Kwa sasa hivi mambo yangu ni mengi sana. Yaani nikichanganya jua kali na muziki afu tena na utangazaji juu. Ndio ile mshika mawili moja atamponyoka, ndio itakuwa hiyo sasa.
Lakini hapo umeshika mawili tayari.
Hayo mawili nayaweza, kwa hiyo ni kama moja. Sasa nikiongezea tena na utangazaji, hayo yatakuwa ni mambo mengi sana. Yeah.
Tutarajie tuzo za mziki msimu ujao kumuona Mimi Mars akiibuka kidedea.
Of course, lazima, maanake nimetoa wimbo katika wakati sahihi ambao bado watu wanachambua kwa ajili ya kuweka kwenye tuzo. Kwa hiyo naamini nitakuwepo kwenye nani moja, sekta moja au ingine.
Umesema unaleta EP very soon. EP hiyo tuitarajie itachelewa sana au ndo itakuwa inavizia hizo tuzo zinavyokaribia ndo itoke?
Hatujui tuzo zinatoka lini, wewe unajua? Basi kwa mimi nitatoa tu kwa ile timing ambayo tumepanga na management yangu. Halafu basi kama itakuwa imeingia katika kipindi kile sawa, kama haijaingia itabebwa kwenye inayofuata. Hiyo ndio uzuri wake. Yeah.
Mahusiano yako wewe na Young Lunya na Marioo yako vipi?
Umeniuliza kuhusu watu wawili hapo, nashindwa kuelewa.
Nimekuuliza kwa sababu ni wasanii ambao pia uko nao karibu, lakini kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zimekuwa zikiongelewa kuhusiana nao.
Okay, uhusiano wetu sisi ni urafiki.
So mengine sijui.
Unaweza ukazungumza kipi labda na mashabiki wako ambao wanakutazama this time around kwenye Global TV, wanataka kujua labda Mimi Mars anawaambia nini?
Mimi mashabiki zangu kikubwa kwa sasa hivi safari hii napenda tu kuwashukuru kwa kweli, maanake wamekaa kwa muda mrefu sana wakisubiria nitoe kazi mpya, hawajakata tamaa na wamenipokea kwa ukubwa sana. Wamepokea Lala kwa namna ambayo hawajaipokea nyimbo yangu ingine yote. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa upendo wao, kwa uvumilivu wao, na waendelee kunipa support hivyo hivyo, maana wamenipa motisha mbaya mno. Yani sasa hivi moto umewaka, yani 100 kwa 100 sasa hivi.
Mzuka umepanda, unataka kuachia ngoma kila siku.
Yani 100 kwa 100, maanake sikutegemea. Maana unajua sometime watu ukiwaekesha sana, wanaweza kuona unajua ile wakakukatia tamaa au wakakuacha, lakini da wameonyesha kwamba oya tulikuwa tunakusubiria kwa hamu sana yani.
Fahamu sana.
So nawashukuru sana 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 sana.
Na kuambia kitu chochote sasa cha waendelee kusupport hata ngoma yako hiyo.
Yes, waendelee kuisupport. Inapatikana katika platform zote za mziki, inapatikana YouTube, lakini pia iko huko kwenye ma TikTok, ma Snapchat. Kwa mtu akitaka kujirekodi tu aike nyimbo pale, akitumia nyimbo yangu mimi tayari nimeshaiona. Kwa wanazidi kunipa moyo na kunipa faraja. Show them you are big boy.
Waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi.
Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi.
You make me feel.
Ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Chugga Queen na unaangalia Global TV Online.
Nilikuwa na Mimi Mars, mimi naitwa Kenneth Kevin, exclusive African Sun, the one and only in town, na hii ni Global TV.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.